Jitihada za wachache hazijatosha kuibeba timu kwa ujumla. Alafu then tuendelee kwenye hiyo mada ambayo ulikuwa umeianzisha.
Ya, kwa hiyo cha msingi zaidi ni kwamba wewe unamuona Saido kwa msimu ujao wa 24-25 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ama Simba wanapaswa kufanya maamuzi magumu na kumpa mkono kwa heri Saido? Winga anasema yeye anatamani kumuona akiendelea kubaki katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi.
Au unajua
Na nina sababu pia, usifikiri tu nimesema tu hivi.
sababu yako itakuwa, sababu yako haiwezi kwenda mbali na numbers.
Sababu yangu
Na kufanya maamuzi ya Saido wala sio maamuzi magumu. Ni maamuzi mepesi tu kuliko maamuzi mengine yoyote.
Kwa nini?
Kwa sababu unapima kile unachokitaka. Kwanza malengo ya club msimu ujao ni yapi? Alafu second ndo unakuja kwenye kudetermine. Najua kuna kitu tunasema kama unataka kutengeneza timu, hakikisha timu uliyokuwa nayo haizeeki pamoja. Umeelewa eh? Kwa sasa malengo ya Simba msimu ujao yatakuwa ni yapi? Kama wanataka kuwa na hiki ambacho anakifanya msimu huu, ni vizuri kuendelea kubaki naye. Kama wanataka kwenda extra mile, wanataka kwenda mbali na hapa ambapo wapo sasa hivi, basi I think utakuwa tu ni wakati sahihi wa kuachana naye. Hamjaachana naye akiwa yuko chini, yuko juu, lakini kwa kile ambacho anakitoa kwa sasa hakiwezi kuipeleka timu zaidi ya hapa ambapo mpo kwa wakati huu. Sijui kama nitakuwa naeleweka vizuri.
Ndio. Unaeleweka.
Kwa hiyo malengo ya timu, unajua malengo ya Simba yanaweza kawa ni makubwa zaidi kuliko malengo ya timu zingine za kawaida. Let's say hiki ambacho anakiweka mtu kama Saido, ukikipeleka kwa timu kama Mtibwa, sijui labda Singida au hizi timu za hapa katikati, Dodoma, ni kikubwa na kinawapa manufaa.
Dodoma, Coastal Union huko.
Ni kama vile alichokuwa anakifanya Geita wakati ule kwenye mzunguko wa kwanza wa msimu jana, alichokuwa anakifanya Geita kilikuwa kinawanufaisha kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Yeah.
Sijui kama naeleweka. Lakini hiki anachokifanya sasa hivi Simba ambacho kingeweza kufaa Geita labda na hivyo vilabu vingine, kwa Simba bado hakitoshi kwa malengo ya klabu. Umeelewa? Na tukisema tuangalie uhalisia au tuzungumzie ukweli, ni kwamba Saido hawezi kukupa tena kingine zaidi ya hiki, kwa sababu wakati wake unamtupa mkono.
Yeah.
Umeelewa? Saido kwenye umri wa kina hao wachezaji wengine ambao tunakompea nao, alikuwa yuko Ulaya. Comparing to Saido kwa umri wake, ni wangapi ambao wana umri wake wanacheza nafasi yake kwenye ligi yetu? Tutafute kama tutampata. Lakini tunamkompea na watu ambao ni wadogo kwake kiumri na miili yao bado inawaruhusu wao kufanya vitu vingine ambavyo kwa umri wa Saido hawezi kuvifanya kwa asilimia ile ambayo wale wanafanya.
Yeah.
Anachowazidi Saido au wengine ni ufanisi ambao yuko nao kwa hao wengine ambao tunamlinganisha nao wa umri wake.
Tunatofautisha vipi ufanisi na uzoefu, Jojo?
Ufanisi na uzoefu ni kufanya kitu mara kwa mara. Yaani uzoefu ni kwamba umefanya kwa muda mrefu. Sawa? Lakini ufanisi ni kukifanya kitu mara kwa mara katika kiwango kile kile.
Na Saido anafanya hivyo.
Of course sasa hizi ukitaja numbers zake si bado iko pale.
Ndio.
In terms of numbers, si ndo maana yake.
Ndio.
Kwa msimu uliopita akafanya, msimu huu anafanya. In terms of numbers, unaelewa? Lakini sasa ukitaka kupata na hayo mengine ambayo ndo kimsingi yanakamilisha zaidi pia mpira au yanakamilisha zaidi mchezaji, huko ndo kuna mapungufu mengine utayakuta. Kwa mapungufu ya hayo mengine anajaribu kuyafukia kwa kutumia numbers ambazo anaziweka.
Na mimi huwa na kauli yangu napenda sana kuitumia kwamba mchezaji amefeli katika klabu husika ama amekwama. Kwangu mimi usajili wa Saido ndani ya Simba haujafeli wala haujakwama kwangu mimi. Lakini sasa swali la msingi ni kwamba bila shaka ndio hivyo, ligi inaelekea ukingoni kutamatika. Kuna hoja hapa iliibuka, nafikiri Winga aliibua hapo kwa msimu ujao wa 24-25?
Nikuulize swali kabla sijaenda huko.
Ndio, ndio.
Hivi usajili wa Chama kwa mara ya pili Simba umefaulu au umefeli?
Umefaulu.
Umefaulu.
Kwangu umefaulu.
Na usajili wa Miquissone?
Umefeli. Tena umefeli mazima kweli kweli yani.
Usajili wa Miquissone na wa Saido upi umefaulu?
Wasaidia umefaulu.
Okay, maana yangu ni nini?
Ndio.
Maana yangu ni kwamba hata wachezaji ambao wamekuja na good performance ndani ya Simba kwa kipindi cha hivi karibuni, pia ni ngumu kuonekana sana kwa sababu timu nayo haijapata mafanikio. Sio kwa sababu hao wachache wameshindwa kuperform, isipokuwa ni kwamba timu ilikuwa katika hali ngumu zaidi. Kwa hiyo hata jitihada zao hazijatosha kuikwamua timu kwa ujumla. Umeelewa eh? Yaani jitihada za wachache hazijatosha kuibeba timu kwa ujumla. So that means walikuwa na kazi kubwa zaidi ya kufanya kuliko ya hao wachache ambao wamejaribu kufanya kile ambacho kimewezekana.